Ni zamu ya mkoa wa Shinyanga. Uwepo wa wagonjwa wenye viashiria vya tatizo la moyo katika mkoa wa Shinyanga, serikali inatarajia kuanzisha kitengo cha matibabu ya moyo katika hospitali ya rufaa ya mkoa huo kwa kushirikiana na wataalamu wa taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete ili kukabiliana na tatizo hilo. Salvatore Ntandu kutokea Shinyanga anakuja na ripoti kamili.
Kauli hii imetolewa na Dr. Peter Kisenge, mkurugenzi wa taasisi ya moyo wa Jakaya Kikwete, wakati akitambulisha jopo la madaktari bingwa watakaoendesha kliniki ya siku 5 mkoani Shinyanga yenye dhima ya kufanya uchunguzi na kutibu wagonjwa wenye tatizo la moyo.
Magonjwa yasiyoambukiza na magonjwa ya moyo yanachangia vifo vingi duniani. Inasemekana zaidi ya watu milioni 20 hupoteza maisha yao, na kati ya hao magonjwa ya moyo yanachangia kwa asilimia karibu 35. Kwa hiyo na wengi wanapata mshtuko ghafla ya moyo kama asilimia 80. Kwa hiyo ni magonjwa ambayo yanakuwa kwa wingi, na tukaona ni vizuri tuje tushirikiane na wenzetu madaktari wa hospitali ya rufaa ya Shinyanga kwa kuwafundisha vile vile kubadilishana ujuzi.
Mashindike Mashindiga na Solo Sudi ni baadhi ya wakazi wa Shinyanga waliotembelea kliniki hii, wametaja tija yake. Ndipo mkuu wa mkoa wa Shinyanga Mboni Mhita akatoa kauli ya serikali.
Changamoto ni gharama kubwa, unasafiri kwa nauli kubwa, ukifika kule utafuta mahala pa kulala, alafu ndio uende ukapate huduma. Sasa hivi imesogezwa karibu, kwa hiyo tutapata kwa urahisi zaidi.
Baada ya kuyaona matangazo na siku nyingi tulikuwa tunayaona mbali tu, leo hii wametufikia. Ni furaha kubwa sana kwamba wametufikia.
Sasa mimi nadhani tutumie hii fursa, ni bahati iliyoje kwamba tumepata timu mbili za madaktari magonjwa ambayo kwa kweli kwa namna moja ama nyingine tungesema tujikusanye tuweze kwenda, tungepata gharama za hapa na pale. Sasa wako hapa, karibuni. Mimi nitakuwepo miongoni mwa wale ambao tunakwenda kufanya uchunguzi.
Kutoka mkoani Shinyanga, Salvatore Ntandu, na hii ni Clouds TV.
Baada ya kumsikiliza Salvatore Ntandu.